Jina langu ni Ziada Sela, ni mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga na muuguzi mkuu wa serikali. Kwa kifupi, nimefurahi sana sana kuwa hapa siku hii ya leo, na msajili aliponiletea mwaliko nikamwambia kiukweli mguu unanipa shida, lakini kwa sababu napokea wauguzi wenzangu wapya siku ya leo, basi nitakuja hivyo hivyo nachechemea. Kwa kweli ni faraja kubwa sana kuona kundi kubwa kama hili linapata leseni siku hii ya leo. Na leseni hii haimaanishi leseni tu, lakini inamaanisha yaliyokuwa mengi sana. Kwa hiyo kipekee kabisa niwapongeze kwa kuweza kufaulu mitihani ya leseni na hatimaye leo mtatunukiwa leseni. Leseni hii ni ishara ya imani kubwa sana kwenu. Na imani hii ni kwamba sisi sasa ni walinzi wa maisha, afya na heshima. Najua kuna waliokuwa serikalini, kuna waliokuwa kwenye ajira watarudi kwenye ajira, lakini kuna wengine wanasubiri ajira. Basi ajira hizi zitakapotokea, tukumbuke kwamba sisi ni walinzi wa afya za wananchi, lakini pia sisi tunatakiwa kuwa na ile image ya uuguzi kwa ajili ya heshima. Najua mmepata mafunzo mengi, twendeni tukayafanye haya ambayo tumefundishwa kuanzia darasani mpaka tuliokumbushwa siku hii ya leo. Lakini niwaambie kabisa kwamba tunategemea mtakapokuja kutenda kazi, basi nyie ndio mtakuwa chachu ya kuleta mabadiliko katika tasnia hii ya uuguzi na ukunga. Kwetu sisi tunasema huduma bora kwa mteja, lakini tunasema huduma hii lazima iwe ni respective care and compassionate care. Hiyo ndio slogan yetu. Tunasema huduma staha na mawasiliano madhubuti, jambo ambalo naamini hata shuleni tumefundishwa. Kwa hiyo hata tutakaporudi huku kwenda kutekeleza, basi sisi tusiwe ndio wa kwanza kutokuongea vyema na wateja, lazima tuwasiliane nao kwa umadhubuti na kuhakikisha kwamba tunajadiliana naye hata swala zima la huduma ambayo anatakiwa apatiwe. Sio mgonjwa analazwa siku tatu siku nne, hajui anaumwa nini, hajui anatumia dawa gani, na wala sisi hatuna sababu yote ya kumwambia. Kwa hiyo hapana, twendeni sisi tukawe chachu ya kuleta haya mabadiliko. Kiukweli kabisa naamini tutakuwa wanyenyekevu kama taaluma yetu inavyosema, kwa sababu taaluma hii ni tunadili na watu na watu ambao ni wagonjwa pia, japokuwa kuna wengine watakuwa sio wagonjwa, lakini kwa wale wagonjwa pia. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sana uwepo wenu leo hii, lakini pamoja na kupata leseni, na kwa hakika tunawahitaji sana, na sio sisi tu, dunia nzima inawahitaji, kwa sababu nyie ni watu maalumu kwa kazi, watu maalumu kwa kazi.